Nataka niseme ya kwamba chama cha Chungwa ni chama kikubwa na cha kitaifa. Hapa Mombasa, mtu asije hapa kuwauzia uoga, asije hapa kuwauzia uongo, asije hapa kuwauzia ukabila, asije hapa kuwauzia utengamano, asije hapa kuwauzia mambo ya ukora. Mtu asikuje na mambo hayo. Sisi tunajua kama chama cha Chungwa tunakaa sote pamoja na tunasonga mbele na Kenya, na hakuna mtu ataachwa nyuma. Na vile Dr. Oburu Oginga ambayo alifaa aje hapa siku ya leo amesema tunataka nini na hatuwezi kaa bila nini. Na hiyo power si ya viongozi, hiyo power ni ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa Mombasa na Kenya nzima wanapata huduma, ya kuhakikisha ya kwamba kina mama wanapata pesa mfukoni ya kufanya biashara, ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya hospitali inaelekea vizuri, ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya elimu inaongozwa vizuri. Hiyo ndio power ambayo tunatafuta, ya kuhakikisha ya kwamba hao vijana wako na kazi na wako na namna ya kujimudu. Kwa hivyo mimi nataka kuwahakikishia watu wa Mombasa, chama cha ODM kiko imara, na ikifika mwaka ujao, tumesema sisi kama wanachungwa ambao wametembea na chungwa, ODM is not going back to the opposition. We will be in government, we will be the government, or we will be part of the coalition that will form the government. Na tukiingia yale mazungumzo itakuwa ni kama equal partners. Na yale mambo yote ambayo mnayaona, sisi tunashikana, shikana. Tuko hapa na Simba, tuko hapa na Abdul Swamad, Mama Wanga ako hapa, Hassan Joho ako hapa, Bedzimba ako hapa, Faki ako hapa, Soya ako hapa, Hassan Joho ako hapa, Mishi ako hapa. Jamani, kama mbaya nini? Kama noma nini? Asanteni sana, Mungu awabariki. Na sasa nimwalike azungumze na sisi.